Mtazamaji wa Uhai Media, ni kukaribishe leo tumebisha hodi katika kituo cha huduma ya mtoto Chemchem, na hapa tumekuja kuangalia nini ambacho wanakifanya wao kama huduma, lakini pia nini ambacho wanaweza kuwasaidia watoto hawa ambao wanaishi katika maisha na mazingira magumu kwa hapa mkoa wa Tabora na katika mtaa huu wa Chemchem. Tunaye mchungaji kiongozi atakuja kutuonesha miradi mbalimbali ambayo wameifanya wao kama kanisa, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa ambao wapo katika mazingira magumu ili waweze kujikwamua kimaisha. Jina langu ni Diana Katabarwa, nyuma ya kamera yupo Godfrey Tobad. Karibu sana. Tunaona hapa kuna shughuli ambazo zinaendelea za kuchana mbao, kulanda, kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Hivi hii shughuli yote inayofanyika hapa wanaoifanya ni kina nani hasa?
Hii shughuli inayofanyika hapa wanaoifanya hasa ni vijana wetu tunaowalea hapa. Tuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Gerald Samson, ndio yuko hapa kama coordinator mkuu wa kiwanda hiki akiendelea kuwafundisha. Kwa hiyo vijana utawakuta hapa wamefurika wakiendelea kuelekezwa cha kufanya. Kwa ni vijana wetu.
Okay, mchungaji, tumeona kwamba ni vijana wetu. Kuna kitu gani ambacho kitaendelea zaidi baada ya wenyewe kuhitimu mafunzo haya? Maana wakijifunza hapa, iko siku na wenyewe wataanza kutafuta ajira zao. Je, mtawawezesha kupata ajira ama mtawafungulia vibanda vyao ili waweze kuendelea na kuchana mbao na kutengeneza vitu vyao kama wenyewe?
Mambo mawili hapa yanaweza yakafanyika. Jambo moja, watakuwa wameondoka na ujuzi, na ukiondoka na ujuzi una uwezo wa kuishi mahala popote, maana ujuzi unao, na tunatengeneza ile dhana ya kujiajiri. Kwa kishaondoka na ujuzi tumewatengenezea uwezo wa kujiajiri, lakini bado wakati huo huo tuna namna ambavyo tunaweza tukawasaidia kulingana na mtoto mwenyewe anachohitaji, tumsaidie. Kwa hiyo kama ni kumanzishia kiwanda kidogo, tukamnunulia randa na nini, tunaweza tukafanya hivyo.
Tumeshuhudia mara nyingi watu ambao wanafanya shughuli hizi za kulanda mbao, lakini pia kutengeneza makabati, kila kitu. Sasa ni upande wa kiume. Je, wasichana mmewafungulia nini ambacho kinaweza kikawasaidia kwa hapo mbeleni?
Mtangazaji, nacheka kidogo. Kwa sasa ni kama tunataka kuondoa ile dhana ya ubaguzi kati ya wanawake na wanaume. Mimi hapa nimewajengea uwezo. Wako watoto wa kike wanaoweza kuweka ubao hapa wa karanda, lakini pia wao wamejikita sana kwenye kukata aluminium na kuchomelea. Kwa hiyo tunataka kuondoa tofauti zaidi ili hizi shughuli za kibaba na wamama nao wanaweza wakazifanya pia.
Wewe kama makamu mwenyekiti wa jimbo, kituo hichi umekifahamu kwa muda mrefu, hasa unaweza ukatuelezea mafanikio yapi kuanzia ile mwanzo mpaka kufikia sasa, yapi ambayo mmeyashuhudia kwa macho yenu, lakini yapi ambayo bado hamjayashuhudia na mnayategemea mpaka sasa hivi?
Tumeshuhudia kituo hiki hakifanyi kazi za ustadi tu, lakini kituo kinafanya kazi ya malezi, makuzi na mafundisho ya kiroho na kuwabadilisha vijana katika mtazamo wao wa maisha na kuwa na hofu ya Mungu ndani yao na kuwa raia wema na kuwa watu wema, baada ya kufanya kazi za ujangili au jambazi na mambo mengine machafu. Kituo kimeweza kuwabadilisha katika maadili yao na kwa watu wanaoishi kwa maisha mema na maadili mema yanayompendeza Mungu na wanadamu pia.
Tena ni mradi wa kituo chetu cha huduma ya mtoto, ni mradi wa samaki. Tukiwa bado tuko kwenye zoezi la kutembelea miradi tulionayo hapa kanisani, huu nao ni mradi mwingine tena ambao tunao hapa kanisani kwetu, ni mradi wa ufugaji wa samaki. Humu tumefuga samaki aina ya sato. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba wanazaliana, wanakuwa, wanaendelea vizuri, na mpaka napozungumza na nyie leo hapa tumeshavuna zaidi ya mara 4 sasa.
Na samaki hawa wakivunwa huwa mnawapeleka wapi? Ama watoto ndo wanakula siku hizi ambazo wanakuwepo hapa?
Hawa samaki kwanza, kabla hatujavua tunatoa matangazo makanisani na kwa jamii inayotuzunguka. Tunasema tarehe fulani, siku fulani tutakuwa tunavua samaki, kwa karibuni ili mje kununua samaki. Kwa mfano ni Jumatano tu ya wiki hii tulikuwa tunavua samaki. Walikuwa wamejaa sana watu hapa, majirani wanapata kwa kweli samaki na wanashukuru sana kuwepo mradi huu wa samaki katika eneo letu hili.
Mtazamaji wa Uhai TV. Hii ni baadhi tu ya miradi ambayo inafanyika hapa katika kituo hichi cha huduma ya mtoto kutoka Moravian Chemchem, na umeweza kumsikiliza mchungaji kiongozi amekufahamisha yale ambayo yapo katika huduma hii na kila ambacho wanakifanya kwa ajili ya watoto hawa ambao ni tegemeo la kesho. Huu ni mradi wa bwawa la samaki na ameelezea samaki hawa walivyokuwa na fursa kubwa, lakini pia samaki hawa ambavyo wameweza kuwasaidia watoto hawa, wameweza kuuza samaki hawa kwa ajili ya ada, lakini pia na samaki hawa ambao tunawashuhudia katika bwawa hili bado ndio wamekuwa tegemeo kubwa kufungua ile karakana ambayo umeweza kuishuhudia hapo awali. Nikushukuru sana mtazamaji, nyuma ya kamera alikuwepo Godfrey Tobad. Jina langu ni Diana Katabalwa, nikutakie siku njema.